Huko Kilifi, serikali imetangaza vita dhidi ya walaghai wanaotapeli watu pesa zinazopaswa kuwanufaisha watu wanaoishi na ulemavu zilizotolewa na kampuni ya saruji ya Mombasa katika kaunti ya Kilifi. Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Malindi, Thuo Ngugi, amesema matapeli wanaojisingizia kuwa watu wanaokusanya pesa za kuwasaidia watu walio na ulemavu wanatumia fursa hiyo kujinufaisha wenyewe.
Naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Malindi, Thuo Ngugi, amesema kuwa wanakusanya takwimu za watu walio na ulemavu pamoja na picha zao, kadi na barua kutoka kwa machifu kuthibitisha majina yao, mahali wanakotoka na kuhakikisha kuwa wana ulemavu.
Ili tuweze kulainisha huu mradi na ndio tusikuwe na matapeli. Unajua matapeli wamekuwa kila sehemu. So tukaona ni vizuri ili tulainishe, tuweke mikakati ambayo itatuhakikishia ya kwamba mwenye anapata hii pesa ama huu usaidizi ni yule mtu ambaye anastahili.
Akiongea huko Malindi wakati wa uzinduzi wa mpango huo, Ngugi alisema kuwa kampuni ya saruji ya Mombasa imekuwa ikitumia mamilioni ya pesa kuwasaidia watu walio na ulemavu, lakini pesa hizo haziwafikii wanaolengwa.
Huo usaidizi ukitoka kwa Mombasa Cement unafikia wale watu ambao ni kweli wanastahili huo usaidizi. Sababu wamekuwa wakipokea watu kwa ofisi yao, mtu anajipeleka kule Mombasa, anasema mimi naitwa fulani wa fulani na nimekuja kusimamia mlemavu fulani, ilhali huyo mtu hayuko. Sasa hiyo pesa unaona inaenda kwa mikono ambayo haistahili.
Tuko na disabled kwa kaunti zote, ambayo Kilifi peke yake tukisema inatoka karibu 48 million ambao wanapata kila disabled anapata 1,000 ambao anakujia kila baada ya miezi 6 akichukua 6,000 zake.
Grace Nzombo, ambaye ni mshirikishi wa kundi la watu walio na ulemavu, amesema watu hao wanatatizika mno wakati huu wa hali ngumu ya kiuchumi. Nzombo alihimiza serikali na wahisani kujenga zahanati katika eneo la Migingo kuwezesha watu walio na ulemavu kupata huduma za matibabu.
Kwa hivyo serikali, ninaomba msaada wenu muweze kutusaidia kwa sababu tunapitia hali ngumu. Maana ukiangalia mtu na mtoto mkubwa mwenye ana miaka 15, unapitia hali ngumu, anakosa mpaka wheelchair. Hasa hiyo ni matatizo saa yote, kila mahali unapoenda inabidi umbebe.
Beatrice Gatonye-Ngetich, Kurunzi.